Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala wazira lah wala mu'ina lah wala mathila lah wala nidda lah. Al-awwalu bila bidaya wa huwa al-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa daimun la yamutu abadan. Biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ambayo inafungua milango ya riziki, inafungua milango ya khairi, inafungua milango ya baraka, inafungua milango ya kila aina ya baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwenye Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Anasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake wote, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume Muhammad. Kutokana na hivyo sasa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini Waislamu wote, sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni mtume na mumsalimu kwa wingi. Kwa kuwa kumswalia mtume ni amri kutoka kwa Allah, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana ukiacha kumswalia mtume umekiuka maamrisho ya Allah. Na utamswalia mtume vipi? Alikuja sahaba mtume siku moja radhiyallahu ta'ala anhu akamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, umetupa fadhila na kumswalia mtume, kukuswalia wewe. Sasa kaifa nusalli alaika, tukuswalieje Rasulullah? Mtume akajibu asema, qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, ile salatu Ibrahimia. Lakini katika riwaya nyingine alikuja sahaba akamuuliza mtume, ya Rasulullah, kaifa nusalli alaika, tukuswalieje? Akasema, ma shi'ita, niswalie upendavyo, niswalie upendavyo, utakavyo, lakini ukiniswalia mimi tu utapata riziki zako zitafunguka. Kwa leo nitakupa swala hii ya mtume, nenda kaifanyie kazi, na nitakupa khawasi zake na fadhila zake. Kuna swala inaitwa salatu naria. Salatu naria kwa wale watu ambao hawaijui ni ile inasema, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarija bihi al-qurab wa tuqdha bil hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yastasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin la. Swala hii kila siku inasomwa katika maredio, lakini watu hawajui fadhila zake, watu hawajui faida zake, wala hawajui swala hii inaitwa swala gani. Hii ndio inaitwa salatu naria. Mmoja katika wanachuoni anasema, man salla hadhihi salatu naria duburi kulli sala 25 marra la yanqati'u rizquhu. Anasema kwamba mtu atakayemswalia mtume akisoma salatu naria hii mara 25 kila baada ya kipindi cha swala, basi riziki zake hazikatiki, mambo yake hayakatiki, baraka zake zitakuwa nyingi ukimswalia Mtume Muhammad mara 25 kila baada ya kipindi cha swala. Lakini katika riwaya nyingine wanasema, waman salla alaihi, na mtu atakayemswalia mtume mi'at mara, mara 100 kwa swala hii, kaannaha tanzila rizqa minas samai wa tambituha fil ardhi, riziki zitakuwa zinatoka mbinguni kama vile maji ya mvua yanavyokutua katika mgongo wa ardhi. Ukimswalia mtume kwa swala hii mara 100 kwa siku, basi riziki zako zinatoka mbinguni kama vile maji ya mvua yanavyodondoka katika mgongo wa ardhi.
Ukimswalia Mtume kwa swala hii ya nari ya mara 25 kila baada ya swala, Allahumma salli salatan kamilatan salim salamatan tammat ala sayidina Muhammad alladhi tanhallu bil uqad wa tanfarija bil qurabi wa tuqda bil hawaij wa tunalu bil raqai. Ile salatu naria mara 10 mara 25 kila baada ya swala, riziki zako hazikatiki, hazikatiki kabisa. Na ndio maana wanawachuoni ulama akiwemo al-Imamu As-Suyuti mwenyewe anasema ukimswalia Mtume Muhammad kwa sala hii mara 11 tu kila baada ya swala, basi yanalu muraduhu, utapata yale matakwa yako. Salatu nari hii al-Imamu Suyuti anasema ukimswalia Mtume mara 11 tu kila baada ya swala, anasema atapata yale matakwa yake. Kwa hakikisha kila baada ya swala mswalie Mtume Muhammad salatu naria hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutotarajia. Mwisho, kuna watu wanaipinga hii salatu naria, wanasema kama ni shirki. Na shirki wanaposema wao kwamba pale aliposema kwamba Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sawa, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tammat ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad, kwa sababu eti Muhammad yeye ndio anaondosha vifungo, watamfarija bihi, zile bihi bihi wanampa kwa madhamiri ya Muhammad, eti Muhammad watamfarija bil qurab, yeye Muhammad ndio anaondosha shida, watukdha bihi alhawaiji, kwamba yeye Muhammad ndio anatatua shida za watu. Wanatafsiri hivyo wao, ndio maana wanasema kwamba salatu naria ni shirki. Kumbe maskini Mungu, lugha imewapiga chenga. Lugha ya Kiarabu zile bihi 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 hazirudi kwa Muhammad. Ukisoma balagha kuna bau inaitwa bau sababia, bei ya kusababisha. Kwa ukisema watamfarija bihi alqurabi, maanake kwa sababu ya Muhammad tunaondoshewa shida zetu. Sio kama Muhammad yeye ndo anaondosha shida, watukdha bihi, kwa sababu yake yeye Muhammad ndiyo tunatekelezewa shida zetu. Kwa wale wanaosema kama salatu naria ni shirki kwa sababu kama hizi, hii inakuwa ni ukosefu wa lugha. Zile bihi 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 zile zinaitwa bau sababia, kwa sababu ya Muhammad. Kwa salatu naria hii isome mara 25 kila baada ya swala, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya riziki. Lakini pia ukiisoma mara 11 Mwenyezi Mungu pia atakuwa riziki zako hazitokatika. Lakini ukiipiga mara 100 hii kwa siku, basi riziki zinatoka mbinguni kama vile maji ya mvua yanavyotoka katika mbingu yakaja katika mgongo wa ardhi. Inshallah khairi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena katika vipindi vinavyokuja, tupate kutoa hizi swala za Mtume Muhammad mara kwa mara ili mambo yetu yaende vizuri inshallah. Tumuombe Allah tujalie khairi. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare link hii pamoja na kucomment na kulike ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa ambayo tutakayopost kila wakati. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge katika grupu la WhatsApp. Namba za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate madini kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.